Wakaja mpaka kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu hakusema kitu. Wakaja kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akawaambia, neema ya rafiki ni huyo muliotoka kwake. Nabii Musa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, umefanya nini? Mwenyezi Mungu amekufaradhia nini? Akamwambia, Mwenyezi Mungu amenifaradhia mimi na umma wangu swala 50 mchana na usiku. Nabii Musa akamwambia Mtume, rejea kwa Mwenyezi Mungu uombe kupunguziwa wewe na umma wako. Hakika umma wako hawatoweza hizi swala 50. Mimi nimewajaribu watu kabla yako na nimewafanyia mitihani Bani Israil, na nimewajaribu kwa kitu duni zaidi kuliko hichi wakadhuufika. Nimewajaribu kwa rakaa 2 asubuhi na rakaa 2 jioni na hawakuziweza. Umma wako ni madhaifu viwiliwili, ni wadhaifu wa nyoyo, macho, masikio. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamgeukia Jibrili kama kumtaka ushauri. Jibrili akamwambia Mtume, ukitaka kurudi rudi. Mtume akaregea kwa njia ya haraka mpaka akafika katika ule mti ambao ni Sidratul Muntaha, akafinikwa na kiwingu, akamsujudia Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wakhafifishie umma wangu. Umma wangu ni umma ambao kwamba ni madhaifu zaidi kuliko umma wote. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, umma wako nimeukhafifishia swala 5, zikabakia 45. Kiwingu kikaondoka. Mtume akarejea kwa Nabii Musa. Akamwambia Nabii Musa, nimeondosha 5. Nabii Musa akamwambia rudi, bado 45 ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ummati wangu swala 45 hawaziwezi. Mwenyezi Mungu akampunguzia tena 5. Mtume akarudi kwa Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia bado 40 ni nyingi. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaenda na kurudi, yuwazingazinga kati ya Nabii Musa na Mwenyezi Mungu, na kila akienda Mwenyezi Mungu yuwampunguzia swala 5 mpaka zilipobakia 5. Mwenyezi Mungu akamuita Mtume, ya Muhammad. Mtume akaitika labbaika. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zilizobakia ni swala 5 usiku na mchana kwa thawabu 50. Neno langu halibadilishwi, kitabu changu hakifutwi, na yoyote ambaye kwamba atakuwa na hamu, mawazo ya kufanya jambo jema na asilifanye jambo hilo jema, nitamwandikia thawabu kuwa amelifanya, na akilifanya nitamwandikia 10. Na yoyote ambaye kwamba atafanya hamu na ovu na asilifanye, simwandiki kitu, na akilifanya nitamwandikia ovu moja. Hapa kiwingu kikaondoka, Mtume akashuka akafika kwa Nabii Musa akamweleza kwamba zimebakishwa 5. Nabii Musa akamwambia bado 5 pia ni nyingi, rejea kwa Mwenyezi Mungu akupunguzie angalau zipungue zaidi ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nabii Musa, nimerejea mpaka sasa naona haya, lakini nimeridhika hizi 5 na nimezikubali. Na hapa ndipo mahali utakapoona kwamba ikiwa swala 5 mambo leo yamekuwa ni kazi, je, zingelikuwa ni 50 tungelikuwa wapi? Wallahu wa rasuluhu alam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwambia Nabii Musa nimeridhika na nimekubali, akalingania mwenye kulingania kwamba mimi nimeipitisha faradhi yangu na waja wangu nimewapunguzia. Hapa Nabii Musa akamwambia Mtume, ihbit bismillah, shuka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kushuka katika wingu wa saba. Mtume wakati akishuka hakupitia pote lolote la malaika, ila walimwambia Mtume jilazimishe na kuumika. Kuumika ni ile kutoa damu mbovu katika mwili. Na katika mapokezi mwingine walikuwa wakimwambia waamrishe umma wako waumike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka mpaka akafika katika wingu wa dunia. Akamwambia Jibril, kwa nini sikuwaendea watu wa mbinguni isipokuwa wamenikongowea?
Wamenisherehekea, wamecheka na mimi, isipokuwa mtu mmoja tu nilimsalimia, akaniitikia salamu, akanikongowea, akaniombea dua, lakini hakunichekea. Jibrili akamwambia Mtume, huyo ni Malik ambaye ni khazini wa moto, hajacheka kuanzia aumbwe na Mwenyezi Mungu, na lau angelikuwa amemchekea mtu yoyote basi angelicheka na wewe. Mtume aliposhuka katika wingu wa dunia aliangalia chini, akaona moshi, sauti, mayowe. Akamuuliza Jibril alayhi salam, ni sauti gani, ni mayowe ya nini? Jibril akamwambia Mtume, hawa ni mashaitani wawakingawiza binadamu ili wasifikirie ufalme wa Mwenyezi Mungu wa mbinguni na ufalme wa Mwenyezi Mungu ardhini. Na lau si mashaitani kuwakingawiza binadamu, basi binadamu wangeliona ajabu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika katika Baitul Maqdisi, akampanda Buraki kurudi. Wakati Mtume yarudi alipitia misafara mitatu. Msafara wa kwanza aliupitia mahali kadhaa. Katika msafara huu kulikuwa na ngamia ambaye ana matweshi mawili, tweshi jeusi na tweshi jeupe. Mtume alipomwelekea huyu ngamia, huyu ngamia alifanya tume, ni kama kushikwa na kifafa, akaanguka. Ngamia kama yule akavunjika mguu. Huu ni msafara wa kwanza. Mtume akaupitia msafara wa pili. Msafara huu walikuwa wamepoteza ngamia wao, ulikuwa ni msafara wa kina Bani fulani, walikuwa wamtafuta yule ngamia. Mtume alayhi salam akawapigia salamu na wale mabwana wakamuitikia Mtume salamu. Mtume akawasalimia. Baadhi yao wakasema, mbona hii sauti ambayo imetuambia salamu alaikum imefanana na sauti ya Muhammad? Kisha Mtume akaupitia msafara mwingine, akaona kiriba cha maji. Mtume maji yale akayachukua akayanwa yote. Kisha Mtume akarejea Maka kabla kidogo ya asubuhi. Kulipopambazuka, Mtume alikata na akajua kuwa watu lazima watamkadhibisha. Mtume akaketi hali ya kuwa ana huzni. Ghafla akapitiwa na adui wa Mwenyezi Mungu Jibril, adui wa Mwenyezi Mungu Abu Jahlin. Abu Jahli akamuuliza, akaja akaketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume kama kwamba yumteza shere. Akamuuliza, je, kumezidi jambo? Mtume akamwambia naam. Akamuuliza nini? Akamwambia jana usiku nilipelekwa. Abu Jahli akamuuliza mpaka wapi? Mtume akamwambia mpaka Baitul Maqdis. Akamuuliza Mtume, kisha kupambazuka asubuhi ukawa uko Makka? Mtume akamwambia naam. Abu Jahli akaona akimkadhibisha Mtume, pengine Mtume atayapinga yale maneno watu wakiitwa. Akamwambia Mtume, waonaje nikiwaita jamaa zako, uko tayari kuwaeleza uliowaeleza? Mtume akamwambia naam. Abu Jahali akapiga ukelele, ya ma'shara bani Ka'b ibn Lu'ay, halumu, njooni. Watu wakakusanyika katika majlis. Walipoketi akamwambia Mtume, waeleze jamaa ulionieleza. Mtume akamwambia jana usiku nilipelekwa. Wakamuuliza mpaka wapi? Mtume akamwambia mpaka Baitul Maqdis. Wakamuuliza Mtume, kisha kabla ya kupambazuka ukarudi Maka? Mtume akawaambia naam. Basi kati yao kuna watu wengine walikuwa wakipiga makofi, wengine waliweka mikono kwenye kichwa, wengine walipiga mayowe kama kustaajabu. Mut'im ibn Adi akamwambia Mtume, mambo yako yote kabla ya leo yalikuwa ni sahali, lakini hili la leo limvuka mipaka. Mimi nashuhudia kuwa wewe ni mrongo. Sisi twasafiri kwenda Baitul Maqdis, kwenda ni mwezi mzima, kurudi ni mwezi mzima. Wewe baadaye kwamba umekwenda kwa siku moja, na hapa na Lata na Uzza, mimi sikuswadikishi. Abu Sayyiduna Abu Bakri akamwambia Mut'im, ni uovu ulioje uliosema kumwambia mtoto wa ndugu yako, umemkabili kwa uso na ukamkadhibisha. Mimi nashuhudia kuwa Muhammad ni mkweli. Wakamwambia Mtume, tusifie Baitul Maqdis iko namna gani, jengo lake, pambo lake, ukaribu wake na jabali namna gani. Na katika wale waliomwambia Mtume tusifie, kuna watu washakwenda. Mtume alayhi salamu akaanza kuwasifia, jengo lake ni kadhaa, pambo lake ni kadhaa, ukaribu wake na jabali ni kadhaa.
Na Mtume amekwenda hakupanga wala hakuangalia vitu hivi. Mtume akawaeleza mpaka zile sifa zikamdangamaniza. Mtume akaingiwa na kero, msikiti ukaletwa, Mtume akawa yuangalia, ukaletwa mpaka karibu na nyumba ya Aqil ibn Abi Talib. Mtume akawa auangalia. Wakimuuliza Mtume, msikiti una milango mingapi? Mtume wahesabu akiwaambia. Madirisha Mtume ahesabu akiwaambia. Na kila Mtume akiwaambia, Sayyiduna Abu Bakri alikuwa akiwaambia, akimwambia Mtume, sadaqta sadaqta, umesema ukweli, umesema ukweli, mimi nashuhudia kuwa wewe ni mkweli. Wakamwambia, ama sifa umepata, lakini wewe Abu Bakri wamkubali kwamba amekwenda mpaka Baitul Maqdis na akarudi kwa usiku mmoja? Sayyidina Bakari akamwambia, lau atanambia kwamba amepelekwa mpaka mbinguni, pia mimi nitamkubali. Kipindi hicho Mtume alikuwa hajawaambia kuwa nimepelekwa mpaka mbinguni, lakini akamwambia lau Muhammad atasema nimepelekwa mpaka mbinguni nitakubali. Mtume akamwambia naam, nimepelekwa mpaka mbinguni. Na ndio Saidina Bakar akaitwa Abu Bakar ni Siddiq. Wakamwambia Mtume, tueleze kuhusu misafara yetu. Mtume akamwambia, nimeipitia misafara mitatu. Nimepita sehemu ya Rauhai, nimeona msafara wa kwanza wamepoteza ngamia wao na kuna kihero cha maji nimekinwa. Nimeupitia msafara mwingine, ndani kuna ngamia ambaye kwamba ana matweshi mawili, jeupe na jeusi. Nilipomwelekea alifanya tume, akashikwa na kifafa, akaanguka na akavunjika mguu. Nimeupitia msafara mwingine uko sehemu ya Tan'im. Msafara huu mbele kuna ngamia ambaye na yeye pia ana matweshi mawili meusi, na hii misafara yote itatokea upande wa Thania. Wakamuuliza Mtume, hapa Maka itaingia lini? Mtume akamwambia itaingia siku ya Jumatano. Ilipofika siku ya Jumatano, Makureshi wote walitoka waingojea ile misafara mpaka jioni imekaribia, jua lataka kuzama na misafara haijakuja. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mwenyezi Mungu kukazidishwa jisaji moja katika mchana, na jua likazuiliwa mpaka misafara ikaingia. Wakaielekea misafara ile, wakaiuliza, je, kuna ngamia alipotea? Wakasema naam. Wakauliza msafara mwingine, je, kuna ngamia alivunjika mguu? Wakasema naam. Wakauliza msafara mwingine, je, kuna ngamia, je, kuna kihero cha maji ambacho kwamba kilinwewa? Mmoja akaruka akasema, wallahi chombo kilikuwa ni changu, mimi sikuyanwa maji wala hakuna mtu mwingine aliyeanwa wala hayakumwagika chini. Wakamsingizia Mtume, wakamuita mchawi, kisha wakasema Alwalid ibn al-Mughira amesema ukweli. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Hii ndugu zangu Waislamu ndiyo ufupisho wa kisa cha Al-Israa wal-Mi'raj. Twasema ni kwa ufupi kwa sababu tumewaona maustadhi waliotangulia wamejaribu kuokota okota zile khulaswa, na khulaswa zenyewe tuweza tukasema ni khulasatul khulasat. Ile khulaswa pia imefanyiwa khulaswa ili tuweze kwa muda mchache tuielewe safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hatujaondoka katika jalsa hii, katika kisa cha Israa na Mi'raji kuna mafunzo mengi, lakini leo tunataka tuangalie funzo moja ambalo ni dharura sana tuondoke nalo. Kuna kitu wanazuoni wakiita talaqatul qudra. Talaqatul qudra alivyoiarifisha Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi asema ni taghyirun litabi'ati al-ashya, ni mabadiliko ya tabia ya vitu. Hii yaitwa talaqatul qudra, kitu ambacho kwamba twaijua nidhamu yake, ghafla kitu kile Tuje tukione kimechukua nidhamu nyingine tofauti na nidhamu ambayo sisi twaijua. Tutapiga mfano. Sisi sote twajua kwamba jua kila siku latoka upande wa mashariki laenda upande wa magharibi. Siku tutakapoamka tulione jua limetoka magharibi laelekea mashariki, siku hii tutajua kwamba leo kuna kitu chaitwa talaqatul qudra chafanyika. Maana yake Mwenyezi Mungu ameacha ile nidhamu ambayo kwamba tumeizoea kwaenda nidhamu ambayo aitaka Mwenyezi Mungu. Au kwa lugha nyingine ya karibu zaidi ambayo pengine nitaeleweka kwa karibu, talaqatul qudra imesimama katika ile aya Mwenyezi Mungu aliposema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akilitaka jambo huliambia kuwa, na lile jambo likawa. Qur'ani ina mifano mingi ya talaqatul qudra. Kabla hatujakuja katika kisa chetu cha Isra na Mi'raj, chukua baadhi ya mifano katika talaqatul qudra iliyoko ndani ya Qur'an. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alipoomba dua apate mtoto. Nabii Zakaria katika mitume ambao walichelewa sana kuzaa, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi wahana al'azmu minni, mfupa wangu umedhoofika, manake nimekuwa mtu mzima. Washtahala ar-ra'su shayban, kichwa changu kimewaka mvi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kudara zake akataka kumpa Nabii Zakaria mtoto. Katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu asema fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Mwenyezi Mungu akampa bishara, utapata mtoto na jina lake utamuita Yahya. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam, kilichomshangaza mambo mawili. Alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi nitapata vipi mtoto wakati ambapo kwamba umri wangu umepita? Kuna umri mtu wa kuzaa, si mume si mke. Kuna umri wa kuzaa, kuna umri ukifika itabidi ushike tasbihi sana, ukeshe msikitini na kumuomba Mwenyezi Mungu. Nabii Zakaria amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nitazaaje mtoto wakati ule umri wa mtu kuzalisha umeisha? Isitoshe, wa mraati aqir, na mke wangu nani? Ni tasa. Kama kwamba yuwamwambia, hata kama ningelikuwa nina mayai ya kuzalisha, lakini kwa kuwa mke wangu ni tasa siwezi kupata mtoto. Ni kama kumwambia ya kuwa mimi hata kama nina mayai hata kama nitapata mke ambaye kwamba yuwazaa, lakini kwa kuwa umri wangu tayari ni mtu mzima siwezi kufanya nini? Kuzalisha. Sasa Mwenyezi Mungu amuonyesha Nabii Zakaria talaqatul qudra. Talaqatul qudra ataka kumuonyesha ya kwamba nidhamu mnayoijua nyinyi binadamu ni kuwa mtu mwanamume ana umri wa kuzalisha na mwanamke ikiwa ni tasa hawezi kuzaa. Lakini mimi Mungu nataka nikuonyeshe wewe Zakaria kwamba na mimi huku nina mpango wangu. Mpango wangu ni kwamba mtu aweza akazaa hata kama amefika umri wa kwamba hawezi tena kuzalisha, na mtu mwanamke aweza akazaa hata kama ni tasa. Na ndiyo ukisoma katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu alimwambia vipi Nabii Zakaria? Alimwambia huwa alayya hayyin. Hii huwa alayya hayyin ndio talaqatul qudra, kwamba hili jambo kwangu mimi ni sahali, halina uzito wowote. Na ni kweli Nabii Zakaria akapata mtoto. Mama Maryam alipojiliwa na Jibrili, abebeshwa mimba ya kumzaa Nabii Isa, alipomwambia vipi nitapata mtoto Walam yamsasni bashar, sijaguswa na mwanamume, sijalala na mwanamume. Walam aku baghiya, mimi si mwanamke mwasharati. Alizungumza haya maneno kwa sababu ameangalia nidhamu za uhai. Nidhamu zetu za uhai ni kuwa mtoto hapatikani mpaka mume na mke wakutane, alaysa kadhalik? Lakini Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha Mama Maryam kitu kinachoitwa talaqatul qudra, na akambeba Nabii Isa alayhi salam bila ya kuwa na baba, na akazaliwa na mtoto akaishi. Basi na mifano ni mingi katika talaqatul qudra ambayo kwamba ukisoma utakwenda kuiona. Mifano ni mingi sana kwamba Mwenyezi Mungu aweza akabadilisha kitu, ile nidhamu mnayojua nyinyi ikafuata nidhamu nyingine. Bal twaweza tukasema miujiza mingi ya mitume alayhimussalam ni miujiza ambayo kwamba ndani yake kuna talaqatul qudra, na lau si wakati kwamba una dhiki tungeliona muujiza mmoja mmoja, kila muujiza vipi una talaqatul qudra. Suali ambalo kwamba tunalo katika kisa cha Israa na Mi'raj, talaqatul qudra iko wapi? Ni mambo gani ambayo kwamba yalibadi Mwenyezi Mungu aliyafanya tofauti na nidhamu za maisha? Kwanza, kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika ardhi ya Makka kwenda mpaka Baitul Maqdis, amempanda Buraki ambaye jicho lake linapoona ndipo kwato yake inapofika. Akaenda kwa masaa ya kuhisabu mpaka Baitul Maqdis, kipindi ambacho kwamba watu huenda kwa mwezi mzima kurudi mwezi mzima. Ni tofauti na ile nidhamu ambayo kwamba watu wameizoea. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amelitaka hili jambo, hili jambo limekuwa halina budi, lazima lifanyike. Talaqatul qudra nyingine iliyoko katika kisa cha Israa na Mi'raj ni mtumi ambaye kwamba yuko hai kuwaswalisha watu waliokufa. Mitumi wote ambao mtume aliwaswalisha kama tulivyosomewa walikuwa washakufa. Mtume alayhi salam yeye ndiyo yuko hai, na mtume akawa imamu, awaswalisha kina nani? Awaswalisha watu ambao kwamba wamekufa, jambo ambalo kwamba halijafanyikapo kwa mtume yoyote wala halitofanyika, kwa sababu sio nidhamu za maisha aliyoko hai kumswalisha aliyekufa, lakini limefanyika kwa Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aweza akabadilisha vitu vikaenda kwa nidhamu aitakayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika talaqatul qudra, katika mwisho mwisho, Mtume alipowaambia Makureshi, alipowaambia kuwa misafara itaingia siku ya Jumatano na mpaka jua laelekea kuzama na misafara haijatokea. Nataka tuelewe kwamba misafara lau isingelikuja Jumatano, ingelikuwa kisa cha Israa na Mi'raji chote kimeanguka, ingelikuwa ni urongo, ingelikuwa ni batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona kwamba jua lazama na ashawaambia watu kuwa misafara itatokea lini? Jumatano. Mtume akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Talaqatul qudra, twajua masaa ni mangapi? Masaa ni 24. Lakini katika siku ile ya Jumatano masaa yalikuwa 25. Kwa sababu jua lilizuiliwa, kukaongezwa jisaa moja kwa sababu ya kusadikishwa nani? Kusadikishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Misafara ilipotokea na ndipo jua likaanza kwenda ule mwendo wake wa kawaida, ikawa jisaa zima jua limesimama, saa zimesimama. Lau watu wangelikuwa na saa za mkononi zilikuwa zimesimama hazeni mbele, kwa sababu yuwachungwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ushahidi wa kwamba talaqatul qudra ilifanya kazi ni kwamba Mtume alipowaeleza watu wa Makka, watu wa Makka walistaajabu. Wengine walikuwa wakipiga makofi, wengine wameweka mikono kwenye vichwa, wengine walishika midomo kwenye mikono kwenye midomo, kama kwamba wasema salala, siku zote Muhammad Ulikuwa ukizua, lakini leo unzidisha. Na ndiyo ukisoma katika riwaya nyingine masala ya Isra na Mi'raj, kuna watu walikuwa wamemwamini Mtume, lakini Mtume alipowaeleza masala ya Isra na Mi'raj walimkufuru Mtume siku ile ile, kwa sababu walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidi. Nataka nimalizie na mifano miwili ya watu waliofaulu kwa sababu ya kuamini talaqatul qudra. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameswalisha swala ya alfajiri. Mtume alipopiga salamu akawaelekea maswahaba, akawaeleza akawaambia, kuna mtu alikuwa yuwatembea na ng'ombe wake. Yule bwana ikawa amechoka, akampanda yule ng'ombe. Na sisi twajua wanyama wanaopandwa ni farasi, ngamia, punda. Ng'ombe kazi yake ni ima umchinje, umfanye kitoweo, au ng'ombe umpeleke shambani alime. Yule bwana akampanda ng'ombe. Wakati alipoketi vizuri juu ya ng'ombe, yule ng'ombe akamwambia yule bwana, shekhe, sikuumbwa kwa kazi za kupandwa, kazi zangu ima ni unichinji au nipeleke shambani nkalime. Aliyezungumza nani? Je, kuna ng'ombe akazungumza? Mtume alipoambia maswahaba lugha kiswa hichi, maswahaba wakastaajabu, wakaanza subhanallah, baqaratun tatakallam, baqaratun tatakallam, jamaa ng'ombe iwazungumza, ng'ombe iwazungumza. Mtume akawaambia hivi, fa inni uminu bihadha, mimi naamini hili kwamba ng'ombe amezungumza. Akasema ana wa Abu Bakrin wa Umar, mimi nimeamini, Abu Bakri ameamini na Umar ameamini. Na swala ile Mtume yuwazungumza haya maneno, Abu Bakri hayuko, Umar hayuko. Lakini kwa sababu Mtume yuwaijua imani yao iko daraja gani, Mtume akawaambia mimi nimeamini, na lau Abu Bakri angelikuwa hapa angelikuwa ameamini, na lau Umar angelikuwa hapa na yeye pia angelikuwa ni mwenye kuamini. Maswahaba walipokwenda kuambia, wakawaambia jamaa, sisi tushaamini, hata Mtume asingelizungumza, sisi tuamini kwamba ng'ombe aweza kuzungumza. Wametegemea nini? Wametegemea talaqatul qudra. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, awaambia kuna bwana alikuwa yuwatunga mbuzi mwituni, ghafla akatokea mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu akanyakua mbuzi mmoja akaanza kutoka naye mbio. Yule bwana na yeye hakukubali, na yeye akaenda mbio mpaka akamshika yule mbwa mwitu, akamtoa yule mwanambuzi katika mdomo wa mbwa mwitu. Mbwa mwitu akamwambia huyu bwana, huyu mtunga huyu, akamwambia Shekhe salala. Yani Kiswahili kama kumwambia wanitoa tonge mdomoni. Akamwambia leo ni sawa umemtoa huyu mbuzi katika mdomo wangu, ni sawa, lakini ikifika siku ambayo kwamba hakuna mchungaji atakayemchunga mbuzi wako isipokuwa mimi, utafanya nini? Apendelea kabla ya kiyama kusimama. Kabla ya kiyama kusimama, Mtume ametuambia katika alama asharatu saa ni kwamba mbwa mwitu atakuwa akimtunga mbuzi, yani hakuna mtunga mbwa mwitu amtunga mbuzi wala hamli. Akamwambia sawa, umenitoa kitoweo mdomoni mwangu, lakini ikifika siku ambayo mimi ndiye ninayemtunga mbuzi, utafanya nini siku hiyo? Mtume akawa awaeleza masahaba, masahaba wakamaka, wakamwambia Mtume, dhibun yatakallam, mbwa mwitu huzungumza. Mtume akamwambia vile vile, mimi nimeamini kwamba mbwa mwitu aweza akazungumza na Abu Bakri na Umar. Riwaya ni tofauti. Kitu ambacho kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekizungumza mpaka akawataja hawa masahaba ni kwa sababu ya kwamba hawa ni watu, na si wao peke yao, masahaba wengi, lakini hawa ni watu ambao talaqatul qudra kwa wao waliamini bila ya wasiwasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akabadilisha nidhamu za mambo yakaenda tofauti na vile ambavyo kwamba wewe watarajia na wewe wadhania. Maashara almuslimin, hafla ya Israa na Mi'raji yote ni talaqatul qudra, lakini twamuomba Mwenyezi Mungu kwa haya mengi ambayo kwamba Wameyazungumza walimu walionitangulia na mimi nimeyazungumza. Mwenyezi Mungu inshallah ayatie baraka, Mwenyezi Mungu ayatie nur, ayatie khairi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah ndugu zangu, wanazuoni wamependekezesha siku ya kesho watu wafunge, na ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawaje katika hadithi hii kuna makal kwa wanazuoni, lakini ni sunna yoyote ambaye aweza kesho aamke na swaumu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie, Mwenyezi Mungu atujaze kila la khairi. Hivi sasa inshallah wanafunzi watapiga kasida ya mwisho, ambaye kwamba hana udhu atawadhi. Tuswali baada ya kasida kwa ufupi, na baada ya kuswali tutawaomba chairman wetu mzee wetu Sheikh Salim Wario amekwenda mbio maskini, ametayarisha karamu kidogo, si karamu nyingi, karamu kwa waume na wake. Basi tutawaomba baada ya kuswali tujumuike pamoja. Wazee wataketi ndani ya msikiti, wanafunzi tutaketi hapa, ili karamu hii ambayo kwamba mzee wetu chairman amekwenda mbio kututayarishia tuweze kupeana karamu kama hii. Mwenyezi Mungu atupe umri, atutunge mpaka mwakani, tukutane tena katika hafla hii ya Isra na Mi'raj. Na ikiwa hii ndio Isra yetu na Mi'raj yetu ya mwisho, ikiwa hii ndio ya mwisho, basi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tusiondoke illa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasida ya mwisho, na ambaye hana udhu aende kabisa ashike udhu, ili baada ya dakika 2-3 tuweze kuswali.
Nani atoa kasida?
صائب الجاه عند الله خالقه يا صائب
عند الله خالقه ما رد جاك إلا كل آفاك، ما رد جاك إلا كل آفاك.
عند الله خالقه يا صاحب الجاه عند الله خالقه ما رد جاهك إلا كل أفاك، ما رد جاهك إلا كل أفاك.
يا صاحب القبر المنير بيثرب، صاحب القبر المنير بيثرب، يا منتهى مليء وغاية مطلبي، يا منتهى مليء وغاية مطلبي.
يا صاحب الجاه عند الله خالقه يا صاحب الجاه عند الله خالقه، ما رد جاك إلا كل أفاك، ما رد جاك إلا كل أفاك.
يا من في النائبات توسلي، يا من في النائبات توسلي، إليه من كل الحوادث مهربي، إليه من كل الحوادث مهربي.
يا صاحب الجاه عند الله خالقه، يا صاحب الجاه عند الله خالقه، ما رد جاك إلا كل أفاك، ما رد
يا من ننادي فيسمعنا على، يا من ننادي فيسمعنا على بالمسافة ساعة مع أقرب أقرب، بالمسافة ساعة مع أقرب أقرب.
يا صاحب الجاه عند الله خالقه، يا صاحب الجاه عند الله خالقه، ما رد جاك إلا كل أفاك، ما.